Kama kina Samaa X wa Kwanza Unit ni mtu ambaye saizi anabadilisha mtaala wa elimu Zanzibar. Alienda Uingereza huko akasoma, akawa mkubwa wa kitengo cha IT mji wa Derby. Kashamalizana na Uingereza, karudi nchini, kaja na wazo la kubadilisha mtaala wa elimu ya Zanzibar, anasimamia kubadilisha mtaala hivi sasa wa elimu. Yaani ndio unazungumzia watu hao. Tuna watu kama kina Dr. Waifeng, ni daktari mkubwa wa Uingereza. Sijui umeelewa vizuri. Tuna watu wengi ambao wa tofauti, naweza kukuwekea list ya watu kama 10, 15 ambao ni ma top notch kabisa na wanabadilisha vitu vingi. Na ndio walikuwa wana hip hop wa kwanza kabisa katika nchi yetu. Watu kama kina Balozi Dola. So Balozi ni boss Marekani. Sijui umeelewa vizuri.
Yes.
Na anaajiri watu katika kampuni kubwa kabisa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao wana nafasi kubwa, lakini wote ni wana hip hop. Tena wako nje huko na wengine wanarudi nchini, wanabadilisha hali na kila kitu. Kwa hiyo walikuwa sio watu ambao unaweza ukawapeleka. Kwa hiyo ikapelekea wadau wakaona hawa watu ni wagumu sana kudili nao kwa sababu wanajitambua. Kwa hiyo ikabidi wakaupata urahisi kwa kudili na watu wasiojitambua. And just like that, haba na haba hujaza kibaba, wasiojitambua na wakajipata na kiasi cha kuthaminiwa na kuthaminika. Ndo story ilianzia hapo na kuishia hapo. Kwa hiyo it has been like that from the day one, I mean from the get go. Lakini ukiangalia saizi kwa situation ilivyo, utagundua kwamba hata hawa saizi wanafanya vizuri kwa sababu walipewa nafasi kubwa zaidi. Sijui umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Wasanii wa kuimba ndo wamekuwa wakifanyiwa event kubwa zile, sijui Mlimani City, watu wanafanyiwa VIP sijui 100,000, milioni 1 kuingia na vitu kama hivyo. Umenielewa? Sio kama event kama zile hazijawahi kuhitajika kwa watu wa hip hop, zishawahi kuhitajika, lakini wadau waliamua kwamba hawafanyi kwa ajili ya watu wa hip hop.
Kutokana na hiyo asili kwamba wakati walipokuwa wakijaribu kuzungumza na nyinyi katika njia ambazo wao waliziona sawa, nyinyi mkazichekecha. Yaani machujio yakawa mengi, wakaona sasa tutaendaje na hawa watu wana akili kubwa hivi.
Yani kwa lugha nyepesi, wana hip hop wana historia ya kutokujua namna sahihi ya kula na kipofu, au hawajawahi kuiona nadhiri kwenye kauli ya mzee wetu wa Msoga aliyosema kwamba kabla ya kula shauti hawajawahi kuiona mantiki hiyo kitu, na wanaamini kwamba kama ni sehemu ambayo mtu anatakiwa kula, unatakiwa kula, hamna haja ya wewe kuliwa.
Shetuliwe.
Sijui umeelewa vizuri. Huu ni msimamo wa wana hip hop.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo huo msimamo ndio ulipelekea wadau wengi wakatafuta namna ya kuwapunguza hawa, na kuwapunguza ni pamoja na kuwapunguzia nguvu.
Wasiwe wakubwa.
Kuwapunguzia nguvu wasio wakubwa kwa maana ipi? Kwa kupunguza hata shows za radios, za TV, au hata zile zenye burudani hadhara, kuweka wao sana hapana, au zile ambazo za kuwa brand ili waweze kukaa vizuri kibiashara, nazo zikafutwa na vitu kama hivyo. Ndio hapa ndipo tulipofikia. Lakini kabla ya hapo hip hop ilikuwa na bado inaendelea kuwa kitu kikubwa katika tasnia yetu.
Hivi sio mchezo. Ngoja kuna mistari niiruke kwa sababu nadhani imejijibu. Nilikuwa nataka uniambie kuhusiana na Amani kwa
Chachage na Makwado.
Chachage na makuwadi wa soko huria. Baba, asante kwa utafiti na zawadi ya almasi bandia.
Baba, asante kwa utafiti. Sijui kama hivi vitabu ninavyo hapa katika library yangu nyingine, kwa sababu hii ni ya studio tu. Lakini Amani kwa Chachage na Makwado ya Soko Huria. Makwado ya Soko Huria ni kitabu kingine cha Chachage. Baba asante kwa utafiti, hicho ni kitabu chake kingine kinaitwa Utafiti. Na Almasi ya Bandia. Hivi vyote ni vyake. Aliandika kitabu cha Makwado ya Soko Huria, Utafiti, na kina kingine kinaitwa Almasi ya Bandia. Chachage, Professor Chachage the late, kihistoria ndo profesa wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam ku recognize au ku acknowledge mchango wa wasanii wa hip hop nchini Tanzania. Hip hop na Bongo Flava kwa ujumla nchini Tanzania, kwamba hawa wasanii wana kitu. Ndio profesa wa kwanza alienda kuanzisha mjadala chuo kikuu kusema kwamba hawa wasanii wazingatiwe kwa sababu wana uwezo wa kuongelea mambo ambayo sisi tunaandika kwenye vitabu 4 5, wao wakaongelea katika mistari 4 au 8. Uwezo ambao hata maprofesa wengi walikiri kwamba hawana.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri. Yaani unajua katika lugha za wasomi ya watu intellectuals, wanakuambia kwamba msomi kabisa ni yule ambaye anaweza akachukua mjadala ambao wao wanaweza kauandika katika vitabu vinne vitano, afu yeye akaweka katika mistari minne mitano sita. Huyo ndo msomi kabisa kwao. Kwa hiyo wao walirudisha heshima kwa watunzi wa Kitanzania kama akina Professor J, akina Sugu na wengineo kwa uandishi ule. Umenielewa vizuri? Lakini sana alianza na Professor J. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea kina Fid Q tena ndo akajionea balaa kabisa. Sijui umenielewa vizuri. Yes. Kwa hiyo Chachage ndio profesa wa kwanza ku recognize uandishi wa wasanii wa Tanzania, especially kama kina Professor J, na kwenda kuweka katika maelezo yake, maandishi yake, hotuba zake na vitu kama hivyo.
Hivi brother, wewe una plani siku moja ya kuja kuwa mwanasiasa? Maana naona umemtaja Professor J, umemtaja Sugu, na watu kama kina Mwana FA siku hizi wapo katika nyadhifa tofauti tofauti za kiserikali. Sijajua upande wa Fid Q imekaaje hiyo.
Sina huo mpango wa kuwa mwanasiasa kwa sababu naamini kama msanii kwa sanaa ninayofanya na wananchi wakiamua kunisupport vile ambavyo wanafikiria, naweza nikabadilisha hali ya jamii yangu inayonizunguka na wananchi wangu kwa ujumla. Kwa sihitaji kuingia bungeni ili kurekebisha hali za kimaisha za watu wangu. Watu wangu wanahitaji tu kunisupport mimi na sanaa yangu ili mimi niweze kurudisha kwao basi.
Nimekuuliza kwa sababu kuna ushairi hapa, kuna ubeti unasema tofauti ya biashara na siasa, ikila hasara ujue imebuma. Wakati siasa inaweza buma.
Inaweza buma.
Wakati siasa kila mara ukiwa unang'ara ujue kuna kinara anayeunda msafara wa wanaojituma na kuchuma kwa kukufanya uwe imara, hapo hasara hakuna.
Kinara anayeunda msafara wanaojituma na kuchuma kwa kufanya uwe imara, hapo hasara hakuna. Nilikuwa namaanisha kwamba unaweza ukifanya biashara na ikakwama mahala, unakuwa ndio umebuma hivyo automatic. Lakini siasa kama unaweza ukajipanga wewe na timu yako ukawekeza kwa watu ambao wanaweza kukusogeza mbele kipropaganda, kutengenezea ajenda mbalimbali ambazo zina mvuto kwa watu na mengineyo, unaweza ukasogea. So basically ukifuatilia hii ya mchezo vizuri, kama nilikuwa nakupa mchongo kwamba baada ya kuchukua ulichonacho na kuwekeza kwenye biashara, pengine labda uwekeze katika siasa, kuna faida unaweza kupata huko kuliko kwenye biashara. Sasa kwenye biashara ukibuma ndio imebuma hivyo, lakini kwenye siasa ukishaingia na ukafanikiwa kusogea kidogo mbele, bado una mtaji wa kusogea mbele zaidi. Na ndio maana unaona tuna watu wanaweza katumbuliwa leo, kesho kasikia tena wamerudi kwenye form na vitu kama hivyo. Jambo fulani hivi mtambuka. Umeelewa?
Nataka tuachane na siasa zetu za ndani kwa sababu kuna sehemu umesema hakuna uhuru Afrika, msidanganywe na illusion, na dele tunafeli sababu ya political institution.
Na illusion.
Na
Civilization in advance, sasa wanatua economically, hakuna utumwa mbaya kama ule wa kujiona uko free. Naposema kwamba hakuna uhuru wa kweli, msidanganywe na illusion, kwamba msidanganywe na viini macho. Huwezi kuniambia kwamba una uhuru wa kweli wakati bado kuna mataifa magharibi yameweka majeshi yao, bado yanaweza akawaamulia nini mfanye kwa watu wenu nyinyi kama viongozi. Yanahodhi madaraka ya juu kimaamuzi, afu mkasema wenyewe mna uhuru. Huo sio uhuru wa kweli, hiko ni kiini macho. Kwa tusidanganyane, na ndio maana kila siku tunaangushwa na hizi taasisi za kisiasa. Hivi si vyama, hizi ni taasisi ujue. Vyama ni taasisi. Vina operate kama taasisi, institutions. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vyama ndio vinavyotuangusha. Pengine tunaweza tukaamini kwenye kuwekeza.
tupo katika punchline ambayo inasema hakuna uhuru wa kweli Afrika, msidanganywe na illusion, na dele tunafeli sababu ya political institution. Alafu civilization imeadvance sasa, wanatua economically. Hakuna utumwa mbaya kama ule wa kujihisi uko free.
Civilization imeadvance, ustaarabu umekuwa, umethibitika kuwa bayana. Civilization imeadvance, sasa wanatua economically, sasa wanatua kiuchumi. Kutua kiuchumi kwa maana ipi? Kwa maana ya tunapokuwa tunakwama tukiomba mikopo, basi inakuja na masharti magumu sana, au hatupewi kabisa. Hiyo ndio namna ya kutua kiuchumi. Umenielewa vizuri? Na namna nyingine nyingi. Hakuna utumwa mbaya kama ule wa kujiona uko free. Yaani Ni kwamba unajiona wewe sasa ni mtu huru, lakini kumbe bado mtumwa. Huo ndio utumwa mbaya kuliko utumwa mwingine wowote, kwa maana ya kwamba bado kivuli cha utumwa kinaning'inia juu ya ardhi yako. Kwa maana ipi? Kwa maana unasema kwamba nchi yako ina uhuru, lakini bado kuna nchi za magharibi ambazo zimeweka majeshi yake ndani. Bado kuna nchi za magharibi ambazo zina nafasi kubwa ya kimaamuzi ndani ya nchi yako. Bado kuna nchi za magharibi ambazo ndo zinaamua mustakabali wa uchumi wako na namna ambavyo unaendesha bajeti yako kwa mwaka. Bado kuna nchi za magharibi ambazo zimejipa umuhimu wa kukuamulia namna ya kuyafikia baadhi ya mambo ambayo yana faida kwako. Hauruhusiwi kujiita kama uko uhuru. Kuwa uhuru ni kuwa uhuru kimaamuzi, kuwa uhuru kiuchumi, kuwa uhuru kimatendo na kimustakabali mzima wa maisha ya nchi. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hakuna uhuru mbaya kama ule wa kujiona uko free. Ndio inakuwa inakaa hapo.
Sasa namalizia punchline ya mwisho kabla tujaenda katika ngoma mbili ambazo Farida ameziachia juzi kwa haraka. Anasema wamejivisha unoa, safina zao zikatoboka, wakajivisha Musa, fimbo zao hazikugeuka nyoka. Sasa wanajaribu Mungu mtu kuamua
Unajaribu umungu mtu kuamua nani leo atatoka.
leo.
Kujivisha unoa afu safina zao zikatoboka, au kujivisha umusa lakini fimbo zao zikugeuka nyoka. Maana yake ni kwamba kuna namna walijipa nguvu ile, nguvu ya uokozi, kuwa kama wakombozi, waokozi wa mitaa ya kati, katika nchi kama hizi za Kiafrika na nini, lakini safina zao zikatoboka, kwamba hawakuwa manuhu kabisa kumbe, wala hawakuwa mamusa kiasi cha kuwa na fimbo ambazo zimegeuka nyoka. Yaani hawakuwa wale waokozi, wakombozi, kusema kwamba wanaweza wakawavusha watu kwenye nchi ya ahadi na vitu kama hivyo. Sasa baada kwa wamekwama kote huko, wanajaribu sasa hivi kuwa Mungu mtu, kuamua nani leo atatoka, kuamua kwamba huyu ndo awe vizuri kiuchumi, huyu ayumbe kivyovyote vile, kwa kuamua kuleta chochote, maradhi, kufanya population control. Ni kwa ufupi, hii siri ya mchezo imejaa mambo mengi ambayo msikilizaji wa kawaida anaweza kaona kwamba huyu msanii alikuwa anafanya vitu ambavyo ni fictitious au huwa wanaviita nini vile, yaani kwamba kama vitu fulani ambavyo vya ni fikara zaidi, kwamba sio ambavyo vinaakisi uhalisia. But truth is, siri ya mchezo mwandishi alizama kidogo kwa kupitia tafiti mbalimbali, na hayo ndio makusanyo ya tafiti yaliyopatikana. Yes.
Asante sana. Vipi lakini vipi kuhusu Rado? Ulikutana na mwanao? Last interview ilikuwa ni nzuri, tukazungumza.
Sasa kabla tujafika huko, nilikuwa nataka nikumbushe kitu kimoja kwamba hii siri ya mchezo, nafikiri hicho ndio kipande ambacho ningependa ukiweke hapo.
Sawa.
Kwa ufupi, siri ya mchezo, msikilizaji wa kawaida atasema kwamba hiki kibao kimejaa conspiracies. Kwamba huyu mwandishi ni conspiracy theorist. Kaenda kukusanya, kafanya makusanyo yake na vitu ambavyo amefikiria yeye na kaviunganisha kaandika kitu. Lakini ukweli ni kwamba ni makusanyo ya tafiti mbalimbali na hayo ndiyo yalopatikana. Kwa hiyo si conspiracy, ni vitu ambavyo vimethibitika kutokana na tafiti mbalimbali. Naam, swali lako jingine kwa nafuata ninasema
Nilikuwa nataka nifahamu kuhusiana na Rado kwa sababu last interview kwenye Chimbo la Hip Hop tulizungumza na Rado na tukazungumza na wewe pia, na uzuri ni kwamba ukaniambia bana, nilikuwa na plan ya kumcheki brother, sijui maana hapa katikati kila siku ulikuwa unaniambia una shughuli, na ni kweli, sio ulikuwa unaniambia ulikuwa una shughuli, sijui imekuwa
ndio. Yeah. Yeah. Wewe mwenyewe nashukuru leo umekuja nyumbani. Nafikiri tangu umeingia umeona kama kuna makreti sijui nini.
kabisa.
Ehe, yani leo ndio tumepata fursa ya kupata mapumziko na ndio maana tukaweza hata kukaribisha tuje tufanye hili swala. Kiukweli nimekuwa niko juu juu sana, lakini bado na mpango wa kumcheki. Kumbuka kwamba na sasa sio tu kumcheki, nimeanza paka kuongea na waandaji wangu wa muziki, wanitafutia hata dundo, pengine nifanye naye ngoma kabisa. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo ndio hivyo, na hiyo ndio hatua ambayo tumefikia.
Nice. Bana, hii ni exclusive kutoka Chimbo la Hip Hop. Tunategemea kupata dude kutoka kwa bwana Farid Kubanda na Rado. Sasa tulia hapo hapo kwa taarifa yako. Mimi nitakuja kukwambia lini hiyo kazi inaachiwa.
Ila nataka sasa uniambie kuhusiana na Simba. Kwenye Simba namuona Max Cortez. Kijana yule. Max, unajua katika historia yetu mara ya kwanza anakuja kujitambulisha na mimi nilikuwepo. Yani hiyo ilitokea. Tupo pale Nyumba Sasari Club Tamaduni Kiengeni pale. Wakati anakuja mara ya kwanza na mimi nilikuwepo. Lakini nafurahi kuona leo hii ameaminiwa sana na watu na anaaminiwa na legendary ambao mimi binafsi nawaamini akiwemo Farid Kubanda. Na katika ngoma yako mpya nimemwona umemweka. Nataka nijue ambacho amekiona Fid Q kwa Max Cortez mpaka akasema ngoja nimchukue huyu nimpachike hapa.
Max ni msanii special, ni MC. Umenielewa vizuri. Ukitafuta mtu ambaye ana quality za kuitwa MC, Max anakuja, yupo kwenye top 5. Umenielewa vizuri. Na kwa nini nasema ni MC? Ni MC kwa maana ya kwamba Max kokote ana uwezo wa kusimamisha kijiji. Kokote. Haijalishi kuna vijana, haijalishi pamejaa wazee, haijalishi pamejaa mastadu tu au nini, akipewa kipaza anaweza kawa entertain na akamalizana nao vyema kabisa. Na hiyo quality sio kila msanii anayo. Max anayo hiyo swala. Nishakutana naye katika machimbo kibao akisanua. Yaani kwa ufupi Max kaiva hivi sasa, na mimi binafsi nikwambie tu, mimi pia nimependa kitu ambacho amefanya kwenye Simba. Na labda niwe muwazi tu, huwa napenda kushirikiana na wasanii wengi, lakini huwa inanikera kidogo kwamba kila msanii unafanya naye ngoma, labda kama ni ngoma yangu mimi afanya nimemshirikisha, lakini bado anakuwa yeye alichokifanya hakijatambulika huko ndani. Kwa maana ya kwamba kuweza hata kunichallenge. Mimi huwa sipendi mambo hayo. Mimi huwa napenda kufanya ngoma na mtu ambaye anaweza akanichallenge. Umeelewa vizuri? Max kafanikiwa kunichallenge. Umeelewa vizuri? Kafanikiwa kunichallenge kwa sababu as much as mimi naamini nimeenda deep sana katika uandishi na zile flow mule na kutumia sauti ya mamlaka, lakini pia kaonekana Max kama ana jambo kubwa na ana kikundi cha watu ambao wamekuwa wakinisisitiza kwamba bana Max kafunika humu. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Ehe, na kikundi cha watu kunasema Max kafunika. Pia kuna watu wanasema Lord kafunika. Hizo ndo aina ya collab ambazo mimi napenda kufanya. Sipendi kufanya collab ambazo na shine mimi tu. Napenda kufanya collab ambazo mtu kama unampa nafasi anaonyesha uwezo alionao kweli. Umeelewa vizuri? Na ile ngoma Simba ukiniuliza mimi vizuri nikuchambulie, nitakwambia pale inapokuja swala la pen game, yani uandishi, mimi naweza nikajipa 100 pale. Umeelewa vizuri? Na hawa vijana wawili nikawachia mpambano wao wa namna ambavyo wamejiachia kwa mastaili tofauti tofauti mule ndani. Sijui umeelewa vizuri. Wamejiachia kwa mastaili tofauti tofauti na wote wamekuwa unique kwa sababu alivyo sound Max tofauti kabisa na alivyo sound Lord. Na hicho kitu ambacho yani ni kitu ambacho mimi nimekipenda kwa sababu huwa nawasisitiza sana wasanii, msiogope kufanya collab na mtu kwa sababu ya kufikiria kufunikana. Kila mtu ana kitu chake unique. Kila mtu ana kitu chake cha tofauti. Sawa, unachotakiwa kufanya unapokuwa umeletwa katika collab na mtu ambaye unaamini ni bora, wewe pia do your best.
Nakuelewa.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Yeah, step your game up, deliver kitu fulani best. Umeelewa? Utaonekana. That's what Max did, that's what Lord amefanya pia. Isipokuwa tu Lord watu washazoea kunisikia naye sana, kwa Max atakuwa ni mpya. Umeelewa vizuri? So na wish niendelee kupata wasanii ambao wana kiu ya kuweza kutumia platform za kukutana na wasanii wengine na kuonyesha kama kweli wana kitu fulani cha tofauti. Kwangu mimi inanifariji sana. Kwa hiyo hawa watu wananitumia message kwamba eti, yo Max kawameza wazee mule, sijui kafanyaje. Nafurahia and I'm happy for Max kwa sababu binafsi nishachoka kufanya ngoma na watu afu wanakuwa mimi nimefanya nao, lakini mtu anakuwa haja notice kama kuna mtu kafanya kitu. Kwa kama watu wana notice Max kafanya kitu, mimi inanipa furaha from the bottom of my heart, my brother. Nafurahia kweli kweli. I'm happy for Max, I'm happy for Lord Eyez kwa walichofanya. And I wish nipate wasanii wengine au waendelee kunirecomendia wasanii wengine ambao wanaamini na wao wanaweza kudeliver, kwa sababu kiukweli mimi ninapoamua kurap na kuaga kama sioni upinzani, to be very honest. Kwa hiyo unapotokea nasikia kwamba kuna mtu naye kafanya unyama humu, kama umekaa, ina fuel ile hali ya ubunifu ndani yangu mimi na kunisababisha niamke usingizini niliko na kuwa yule ambaye nimekuwa nikijiimagine naweza nikafanya. Sijui unanielewa vizuri?
Kuelewa.
Yes. So watu waendelee kusikiliza Simba, ina kitu special ndani yake.
Ni kweli.
Yes.
Na vipi Glory?
Glory ni ile ngoma ambayo binafsi nimeongelea struggle kama ambazo struggle wanapitia watu wengi tu. Unajua kama mimi nazipitia hizi, basi bila shaka wapo wengine ambao wanapitia hizi. Bila shaka kuna wengine ambao wanaamini wametengwa, wameachwa, wamesuswa, wamepotezewa, wameonekana hawana maana mahala.
Pengine kuna milango mingi sana umegonga kabla kuwa hapo sehemu ambapo unafanya kazi hivi sasa. Pengine watu wengi sana washakukataa kabla hujakutana na watu wengine ambao wanakupokea. Pengine ushawahi kufeel abandoned, kiasi cha kuamini kwamba wewe si lolote na una chochote ambacho cha maana unaweza kufanya watu wakakupokea na kukuheshimu. Umeelewa vizuri. Sasa kumbe kwenye giza hilo totoro uoga kuna mwanga mwisho wa hilo shimo. Na mlango mmoja ukifungwa kuna mlango mwingine unaweza ukawa uko wazi. Lakini zote hizi ni kudra za Mwenyezi. Kwa sababu hizo za msingi, kwa hatua yote uliopiga una kila sababu ya kukumbuka utukufu wa Mweza wa vyote kwa kukuwezesha wewe kuwa huyu ambaye uko hivi sasa. Unafanya jambo ambalo linaonekana ni la maana na lina watu wengi ambao wanalizingatia, lakini kama haitoshi linakuingizia chochote kuweza kubadilisha chochote juu ya meza pale na kuhakikisha kwamba njia.